Nipewa 5K sijui ni ngapi, haiwahusu, eh?
Thank you guys.
Haiwahusu,
Angusha ako kagol.
haiwahusu. Fanyeni kazi zenye zinaweza wasaidia.
Muniangushie live goal guys.
Kama mimi nimeona hiyo kukuliwa, kupewa pesa ndio maisha yangu, it's well and good. Why you there mkinihukumu, sijui mnafanya nini, you are all over mkini ati sijui ni aibu, disgrace kwa Wakisii, sijui nini. What do you want?
Thank you guys.
What do you want from me? Hmm? Mnataka nini? What do you want from me? Nimejaribu kunyamaza, imeenda below limits. I've tried to keep quiet, but mko hapa hivi, mko DMs, mnanitusi, mnafanya nini? Nimekuja sasa kuongea juu sasa mnataka nifanye nini? I'm tired. Sasa ikihappen Juju ufanyie nini sasa, eh? Nimekuja kuongea.
Ona, Zuchu, Zuchu, habari yako?
Salamu.
Okay, just calm down, okay? It's okay. Just calm down and explain like what has brought you, like kwa nini umefungua live. You just speak calmly and then just say, ignore comment section. Just say what you need to say about hizo stories za miguu na nini, unajua. And also speak only when you want to, like you have to be okay to do it because mimi when you inboxed me uliniambia ati hiyo kitu haikufanyika, si hivyo ndo vile uliniambia?
Yeah, the thing didn't happen.
So just explain what did not happen and when did this all of this happen, because that is when it will make sense. Hiyo tu, the rest of the noise kwa comment section, you don't need to pay attention to it.
Okay, it was like 4 months. Kidogo unaweza nyamaza kidogo. It was like 4 months, 5 months ago. I received a call from a friend akaniambia Samir ako Kisii na kina Hannah Benta. Would you like ukuja to join? We have fun. Okay, nikasema sawa. Mimi nikaoga nikajitayarisha juu ilikuwa club. I went to Magnum. Huko ndo walikuwa. Na ni ukweli nikafika huko nikapata ni Hannah hapo, Sabrina na Captain Samir. So wakati nilifika huko kulikuwa na driver, kulikuwa na brother ya Samir na kulikuwa na kijana fulani na my friend dem anaitwa Sophie. So mi nikaitisha, wakaniuliza nakunywa nini, mi nikaitisha wine. Yeah, Hannah alikuwa anakunywa wine also na Samir alikuwa anakunywa Hennessy na Sabrina alikuwa anakunywa Guarana. So we had fun, we had fun. Eh, ndio siku yenye mmeona Hannah ameonyesha matiti live. Tulikuwa pamoja, ilikuwa Magnum Kisii. Okay, so tuka have fun, ikafika wakati wakalipa wakaenda. Vile walienda, sisi tukabaki na drinks zetu kwa meza bado tukikunywa. Nyamaza Raul. Bado tukabaki na drinks zetu kwa meza tukikunywa. Hannah before she left, she sent me pesa like ile appreciation, ile fare nimetumia kutoka kwa nyumba mpaka hapo, like all the time yenye nimekuwa na wao hapo. So me I appreciated all this maneno yenye anasema ati sijui nilishikwa miguu nikakulwa na Samir, sijui hiyo maneno inatoka wapi. I don't know. I don't know why she said that. Nikijaribu kumuuliza, she's so rude. Yes, she's so rude.
So ninataka kukuuliza wewe uliitwa na rafiki yako ndio mkaenda mkapata Samir na Hannah Benta. So you have never had communication with Hannah Benta before the day you went to Kisii.
No, I have never. It was through a friend of mine. I have never. It was the first day to meet Hannah Benta, Samir, na Sabrina, and the last day.
Okay. Now, I wanted to ask another question.
Yeah.
What time
No. Juu ilikuwa kitambo, ni 5 months now or 4 months.
usiku?
Yeah.
Niko na swali ingine tena. How many people were you mkiwa hapo kwa club? Can you remember how many people were you, men and women? Kulikuwa watu wangapi?
Where?
Tulikuwa mimi, my friend called Sophie, Sabrina, Samir, Hannah Benta, the brother to Samir and the driver, seven people.
Mlikuwa watu saba.
Eh.
So, do you remember what time you left the club? What time they left the club? Ulisema ati waliwaacha kwa club. Do you remember what time?
Yeah, they left. Siwezi kumbuka nayo masaa walitoka juu walichoka wao wakaenda. Mi nikabaki na beshte yangu hapo, huyo anaitwa Sophie. Juu bado tulikuwa na drink yetu hapo tunakunywa. So they left us. So I'm hearing Hannah Benta is saying that tulienda tukakulana kwa gari. Tungekulana kwa gari na brother ya Samira hapo hapo, hiyo ni heshima gani?
Kwa hivyo wewe, wacha nikuulize.
Brother ya Yeah.
Hannah Benta anasema kwa recording ya kwamba wewe ulikuwa umechukuliwa for the driver. Did you know anything about that?
I have no idea. I have no idea of that. Sina idea yoyote.
So another thing I wanted to ask you, Hannah Benta, si umesikia recording yake? Umesikia ama hujasikia?
Yes, nimeisikiza zote.
Hannah Benta amesema Samir alilala na wewe na ulishikwa mguu. Wewe ulishikwa mguu na Sabrina, yeye alikushika mguu na Samir alilala na wewe mbele yao.
Sasa kama kwa club Hannah Benta hakuwa anakubali mwanamke yeyote ama anybody au kwa like unaweza kufika Samir karibu. Sasa mimi inge chance aje mimi nishikwe na miguu na Hannah Benta the way she was insecure. Ati mimi nishikwe miguu na Hannah Benta nikule na Samir.
Alisema tena, so unasema ya kwamba wewe haukuwahi pata kuwa na uhusiano yoyote na nani na Samir. Kwa hivyo haukuwahi lala na Samir at all hiyo siku.
I've never, I've never.
So another thing, Hannah Benta amesema kwa hiyo recording alikuuliza kama unafanyanga hii kazi.
Mbona nashinda ikuwa blur, guys?
She never asked, aliniulizia wapi na tulikuwa club. We were busy. We were busy drinking and having fun. Hakuna mahali tulikaa mimi na Hannah Benta separately tukaongea. Ama hakuna mahali tulikaa na Sabrina separately ama anaitwaje Samir tukaongea. It was just hapo hapo mbele ya watu. We just tumekaa tunacheka hivyo tu. Eh,
So another thing nilikuwa nataka kuuliza, Hannah alisema ya kwamba Samir, apart from the time ulishikwa mguu, kulikuwa na incident yenye mulikuwa tena, akatoka akawaacha kwa kitanda akakuja kumalizana na wewe in another room.
yes.
So that did not also happen.
I never went out with them to anywhere to sleep with anybody.
Aliwacha kwa club.
Yes.
So they left you in the club, so you never went with them anywhere, not in the car, not in any home, not in any.
Anywhere. Yeah.
So what you're trying to tell me here now is that Hannah Benta was lying in the video, in the recording.
Yeah, she was lying. She was lying. Juu mbona aniekele? Mbona hiyo story ni ya 4 5 months ago anakuja kuileta sahi?
No, the timeline of the story doesn't matter. The truth is what matters. So what you're saying is that she lied.
Yes.
You as a person, you've never had sex with Samir. Hujawahi kuhusiana na yeye kimwili njia yoyote. Haukuwahi shikwa mguu popote. Hivyo ndo vile unasema. Is that what you're confirming to me?
Yes.